Hakika ni mengi ambayo yanaendelea kutokea katika hii dunia, lakini vile vile hakika ni mengi ambayo yanayoendelea kustaajabisha mbele ya macho ya watu. Waliposema kwamba kifo hakina huruma, walikuwa wanamaanisha. Tulikuwa na Mzee Majuto, tulikuwa na Kanumba, tulikuwa na Shalo Milionea, tulikuwa na Grace Mapunda. Lakini leo tena kuna janga la Kariakoo. Lakini leo hii tena tuna janga la msanii ambaye alikuwa anafanya vizuri zaidi katika tamthilia mbalimbali. Hususa sasa hivi alikuwa katika tamthilia ya Connection ambayo ilikuwa inafanya vizuri zaidi na zaidi na zaidi. Lakini pia watu wamemwongelea kwa njia nyingine kwamba alikuwa ni msanii ambaye alikuwa anakuja vizuri sana. Namwongelea Fred Kiluswa au Matei. Msanii huyu amegusa watu kwa namna moja au nyingine. Kiukweli inasikitisha sana. Lakini chaneli yako pendwa ya Savey TV ilifanya mawasiliano na ndugu wa marehemu, ndugu wa Fred Kiluswa alimaarufu kama Matei, ambapo tuliwasiliana na baba yake mdogo, lakini pia tuliwasiliana na baadhi ya marafiki zake. Walikuwa na haya ya kusema.
Chanzo cha kifo cha marehemu ni changamoto ya matatizo ya moyo na pressure. Marehemu kwa takribani mwezi mmoja na nusu alianza kupata hiyo changamoto ya maradhi ya moyo na pressure, ndipo alipogundulika baada ya kufanyiwa vipimo pale Jakaya Kikwete. Basi akaanzishiwa kliniki ya dawa, na alipokuwa anaendelea na kliniki ya dawa juzi ndipo pressure ilipopanda sana mpaka ikafika 240. Akakimbizwa pale emergency Muhimbili akapokelewa, basi wakamhudumia, lakini akiwa pale aliweza kukata kauli, alikuwa azungumze tena. Basi madaktari wakajitahidi, ikafika mida ya saa 7 usiku wakamhamishia hospitali ya Mloganzila, akaendelea kupatiwa matibabu mpaka mauti ilipomkuta siku ya jana majira saa 12 jioni.
Tatizo hili la pressure lilianza kwa muda gani?
Taarifa za mwanzo ilikuwa ni ndani ya mwezi mmoja kama na nusu nyuma, wakati akiwa maeneo ya nafikiri ni Amburu huko Arusha kwenye shughuli zake za kisanii, ndipo alianza kupata changamoto hiyo. Basi akapata matibabu ya mwanzo kule, baada hapo akaja Dar es Salaam akapata uchunguzi mkubwa, ndo akajua kwamba ana changamoto hiyo ya matatizo ya moyo na pressure, ndo akaanzishiwa dawa za matumizi. Baadaye ndo hali ilipobadilika hiyo juzi, basi akakimbizwa hospitali akafanyiwa huduma, lakini ilipofika jana majira saa 12 basi Mungu alimtoa. Kwa hiyo hatuna tunachoweza tukasema zaidi ya kumshukuru Mungu na kushukuru watu wote ambao wamekuwa wakijitoa na waliojitoa kwa ajili ya kuhakikisha wanamsaidia katika matibabu. Napenda kushukuru familia walijitoa kwa moyo wa dhati kumsapoti mtoto wao, ndugu yao, na pia wana tasnia ya filamu ya waigizaji wenzake wote walijitoa toka mwanzo alipokuwa anafanyiwa vipimo Jakaya Kikwete, baadaye ndo akafika kuanzishiwa dawa, na mpaka jana wakati yuko hospitali na mpaka msiba uliotokea dakika hiyo wamekuwa bega kwa bega na familia. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa moyo wao wa upendo ambao waonyesha kipindi chote ambacho marehemu alikuwa akiugua na kupambania uhai wake. Na nasema Mungu awabariki na aendelee na moyo huu. Marehemu la mwisho kuonana naye mimi ilikuwa ni jana, lakini kama nilivyotangulia kusema alivyokimbizwa hospitali pale Muhimbili alikata kauli. Kwa hiyo mimi nilivyoonana naye Mloganzila siku ya jana nilikuta hawezi kuzungumza. Kwa hiyo sikuweza kupata nafasi ya kuzungumza chake chochote cha mwisho, kauli yake ya mwisho kuisikia kwa sababu ya hali yake aliyokuwa nayo. Yes, marehemu ameacha mke na watoto wawili. Ni kweli msaada kutoka kwa tasnia ambayo alikuwa akiitumikia kwa kifo chake ni mkubwa mpaka sasa. Kwa kifupi wamejitoa kubeba msiba huu wote. Shughuli za mazishi, shughuli za huduma sehemu ambapo msiba utakuwepo, vyote vitakuwa juu yao. Kwa wamekuwa na umoja na kujitoa, na si tu hapo, hata wakati anapata changamoto hizi za kiafya za kuugua, napo alikuwa bega kwa bega na marehemu katika kumuuguza.
Kiukweli naweza nikasema tasnia imepoteza hazina ambayo nyota yake sasa ilikuwa inaangaza si tu Tanzania, ilikuwa inapenya, inavuka mipaka ya Tanzania. Ya kazi zake ni nzuri na ana kipaji na ana ushirika mzuri na wenzake. Kwa ni msanii ambaye alikuwa nyota yake imeshaanza kung'aa, kifupi nyota yake ilishaanza kuonekana na alikuwa na washabiki wengi, sio washabiki tu kwamba wa kusema ni fulani, lakini wa kuappreciate zile kazi zake ambazo alikuwa akizifanya. Kwa hiyo naweza nikasema taifa na tasnia kwa ujumla imeondokewa na mtu muhimu sana katika tasnia ya uigizaji. Yeah.
Kazi yake ipi ambayo unaikubali sana kuliko zote?
Hii kazi yake ya mwisho ambayo sasa hivi inaonyeshwa kwenye TV ya Azam. Hii ndio kazi ambayo naona ni nzuri ambayo sana katika zile ambazo nimewahi kuziona. Yeah.
Hivi taarifa ya kifo chake uliipata kwenye mazingira gani na nani ambaye alikujulisha?
Kifupi taarifa za kifo chake wakati zinatokea mimi mwenyewe nilikuwepo ya hospitali wakati changamoto yake ya mwisho ya kupigania maisha inatokea, nilikuwepo hospitali. Kwa hiyo anapoteza maisha na taarifa, sisi ndo tulikuwa kati ya watu wa kwanza kupokea majibu ya taarifa za kifo chake. Toka mara ya mwisho mimi kusema binafsi naenda kumuona, nikuta amefunga kauli, alikuwa azungumzi zaidi ya kuwa tu anapumua, alikuwa azungumzi. Kwa hiyo kwa nafasi ya kupata kauli yake ya mwisho sikupata, lakini nikuta tayari amefunga kauli. Yeah.
Ndo tumeipokea jioni hii. Yani kwa kweli sijui niseme, yani bado hata siamini, yani kilichotokea bado, yani sina uhakika, yani sielewi mpaka dakika hii, yani ninafanya yani kama vile naota. Yani mi taarifa kwa kweli nimeiona tu kwenye group letu la wanafamilia Connection, kwa sababu tumefanya naye kazi ya Connection. Nimeona yani basi tu, yani sielewi, yani kama bado yani kwa kweli swala la chanzo cha kifo cha kwake sijui, hilo ni liko ndani ya familia, kuna familia. Kwa mimi siwezi kueleza chochote kuhusu kifo chake, bali mimi yani jamani sijui chochote nieleze nini. Yani nakwambia ni mwanafamilia ambaye kwanza Fredi kama Fredi alikuwa ni mtu wa watu jamani. Yani connection tumefanya naye nafikiri mnaifuatilia, ilikuwa nzuri nzuri. Ni mtu ambaye hata mkiwa naye location mkutana naye, ni mtu ambaye kaka watu hana majivuno, ni mtu mcheshi, hana dharau. Nakumbuka video moja jamani, mimi tunashoot tamthilia ya Jia, amekuja tumepiga picha jamani, yani hata yani bado yani siamini, yani bado navuta ile taswira, tuko zetu tunapiga picha, tuko tunashuti Jia jamani, alikuja nakumbuka. Yani inaniumiza sana ile picha ikinijia usoni, jinsi ambavyo tulikuwa wote happy, yani tuna furahi, tuna enjoy. I say, yani siwezi kuelezea, ni mtu wa watu sana, na ndio maana kila mtu hajaamini kilichotokea mpaka sasa hivi. Yani hata unavyonipigia hivi bado yani mimi siamini, yani naona kama giza. Mara mwisho ndo tulikutana, kuna location tulikuwa tunashoot kazi ya DSTV, nafikiri tuliongea pale, akawa anatia moyo, najua sisi ndio hivyo underground tunakuja. Nafikiri tuliongea mengi, aliniambia mdogo wangu kaza, naona unapambana, yani ndio maneno yake nakumbuka tunaongea pale, mdogo wangu unapambana, kaza mdogo wangu. Ni jamani, ni kweli ni kwamba Mungu anatupa, yani anatukumbusha tuishi kwa kupendana jamani. Watu wanakufa, tunakufa bila, yani watu wanaondoka duniani bila kuagana jamani. Ni kwamba yani ni kama funzo Mungu anatuonyesha, anatufungua. Na sio sisi tu kwa wasanii, yani kuna kitu ambacho Mungu anatukumbusha sote, tuwe watu wa ibada, tupendane, tujaliane, tujuliane hali. Weka siku mbili tatu hujawasiliana na mwenzako, hebu mpigie simu. Yani hii kitu nyie acheni, tupendaneni jamani.
Sina mengi mimi jamani, tutamisi kwa vitu vingi, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa kwenye industry, ni kijana ambaye anatuma, ni kijana ambaye hana dhara, yani vitu vingi sana. Yani nafikiri hata kwa vijana wengine ni funzo kwao, kwa jinsi alivyokuwa anaishi na watu. Ana nidhamu, ni mtu ambaye alikuwa na nidhamu, hata location unamuona kabisa hana dharau, akiwakuta sehemu mmekaa atawasalimia, hayuko kama wengine. Ni mtu ambaye atafika atamsalimia kila mmoja, haijalishi anamzidi hadhi, anamzidi maisha. Yani ni mtu ambaye ni kwanza first time nakutana naye nilishangaa sana, ni msanii wa tofauti ambaye alikuwa yani anaweza akashangaza tu kwamba ni mtu ambaye yani siwezi kumwelezea, yani kuna watu wangeiga tabia yake wangejua kujifunza katika tanzania. Ndio tulikuwa yani alikuwa anaenda kuziba pengo la Kanumba kabisa yani. Kwanza alikuwa anacheza jamani, alikuwa anavaa husika jamani. Mimi Fred hata sielewi. Yani mimi naona kabisa, yani nilikuwa nafikiri na nilikuwa nimewahi kusema jamani, Kanumba huyu hapa anakuja, Kanumba anakuja kwa kasi. Kweli kizuri hakidumu jamani. Nafikiri hata mashabiki wameumia zaidi. Mashabiki bado wengi hawajakubaliana na hili, yani kwa sababu yani ni kama ndoto.